Kwangu mimi na wenzangu kama kina Dr. Harrison Mwakyembe, msiba huu kwetu ni mkubwa sana. Namfahamu Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, mimi nikiwa kijana na mwandishi wa habari wa magazeti ya Uhuru na Mzalendo, na yeye akiwa mhariri wa magazeti ya Daily News, na baadaye kwenda kuwa mkurugenzi mwanzilishi wa shirika la habari Tanzania SHIHATA, na baadaye kwenda kuwa mwandishi wa rais wa awamu ya kwanza, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukiwa vijana wapya kabisa katika uandishi wa habari, na yeye Rais Mkapa akiwa mhariri mtendaji, tulijifunza mambo mengi sana kwake. Moja, umakini katika kuandika habari au makala. Pili, matumizi ya lugha sahihi na fasaha katika uandishi wa habari au uandishi wa makala. Na alikuwa ni mtu ambaye alitaka na daima alitusukuma kuandika vitu kwa viwango na kufanya utafiti wa kutosha. Kwa kwetu na mimi na wenzangu, alikuwa ni mwandishi wa habari mahiri na mhariri ambaye anasimamia viwango. Na baada ya hapo akawa balozi nchini Canada, balozi nchini Marekani, balozi nchini Nigeria, akarudi nyumbani kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, baadaye waziri wa habari na utangazaji, baadaye waziri wa sayansi na teknolojia, na hatimaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Mkapa alikuwa ni mzalendo, na ndio maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimwamini sana, na kwa miaka mingi alifanya kazi katika ofisi yake au katika shughuli ambazo zilimhusu Mwalimu moja kwa moja. Alikuwa ni mzalendo, mchapakazi, mwaminifu, mwadilifu na mtu aliyetumikia nchi yake na taifa lake kwa moyo wake wote, akili zake zote na nguvu zake zote. Na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu Mheshimiwa Mkapa ametuachia zawadi ambayo inaeleza sio tu maisha yake, lakini aina ya Tanzania ambayo anatamani iwe, hasa ukisoma sura za mwisho za kitabu kile. Kwa hiyo kwa sisi tuliomfahamu tukiwa vijana na yeye.